Uko tayari kufungwa, timu yako ikifungwa uyapokee, timu yako ikisuluhu uyapokee, na timu yako ikishinda uyapokee. Ukimwona mtu kwenye mpira matokeo matatu ametokea anapingana nayo, maana yake anakuwa mtu wa mpira. Kimsingi nilikuwa Manyara, nimeona kitu ambacho kilichotokea. Mimi ikiwa mwanachama wa klabu ya Simba, kikubwa nitaendelea kumpa support mchezaji wangu wa maana Chasambi. Najua ni mistake ya football imetokea, hatuna sababu ya kumuonyesha sana kidole. Sababu ilikuwepo kubwa ni kumjenga ili kuhakikisha kwamba anakuja kuipambania Simba.
Watu wameenda mbali zaidi. Meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema mechi ya leo tunamchangia Ladack Jumaa Chasambi.
Kwanza niwapongeze katika hili, wana haki ya msingi ya kumchangia kwa sababu zile jezi zao zilizokuwa zimefeli kuuzika sasa zinauzika. Sasa hivi ukivaa jezi ya Yanga imeandikwa Chasambi unakuwa na thamani kubwa kuliko ni kuvaa jezi ya Yanga imeandikwa Pacome.
Kwa nini ali?
Kwa hiyo wana haki ya kumchangia kwa sababu moja ya kuchanga, wanajua wamefanya kosa kwa mujibu wa katiba ya nchi kulitumia jina la mtu pasipokuwa yeye mwenyewe kwa ridhaa yake. Kwa hiyo kwa sababu wao wanajitambua, wameamua kujihami. Meneja habari ya Dar es Salaam Young Africans mimi rafiki yangu Alphonse au Ally Kamwe, huwa namkubali sana bwana Alphonse kwa sababu ana mitazamo.
Alphonse
Leo hii kwenye biashara ya jezi iliyodorola, Chasambi amekuja kuibusti. Hivi leo jiulize, ukivaa jezi imeandikwa Aziz Ki ya Yanga, ukivaa jezi imeandikwa Chasambi ya Yanga, ipi inauzika? Waandishi, ipi inauzika? Kwa hiyo wana haki ya kuchanga, wana haki ya kumletea Chasambi, na ikiwezekana huo mzigo wa Chasambi wanipe mimi nimpelekee.
unachukua Kisugu.
Niwapelekee. Kwa hiyo mimi naamini kwangu sio jambo la dhambi, wamefanya jambo la nini? La haki. Kwanza niwapongeze sana kwa sababu wanajua umri wa Chasambi, uwezo wa Chasambi, talent ya Chasambi, hakuna na mchezaji yote Dar es Salaam Young Africans anafanana nayo. Na ndio maana lazima waendelee kumbrandi. Alafu isitoshe, mimi nimpongeze Ally Kamwe. Leo kumbrandi Chasambi ni jambo jema, na mbrandi Mtanzania, baya zaidi angembrandi mchezaji ambao sio Mtanzania. Guys, tuwapongeze sana nyuma mwiko katika hili. Wamefanya jambo jema kwenda kumbrandi mchezaji wetu. Leo Chasambi amekuwa mkubwa tofauti na mchezaji mwingine wote Dar es Salaam Afrika. Katika nyinyi waandishi, nani anabisha? Nani anabisha? Sasa unasema wanachangia, wana haki. She, jezi zinauzika sasa hivi. Huwezi ukauza jezi kontena zima kwa jina la Pacome. Huwezi ukauza kontena jina kwa sababu nani, si yule nani goalkeeper wao Diarra, huwezi. Nani anaweza kanunua jezi ya Diarra sasa hivi ukitungika dukani? Nani?
Hata role model wake Max Nzengeli.
Nani? Nenda kachukua jezi sasa hivi kaandika Max Nzengeli, nenda kaandika jezi sasa hivi Chasambi. Jezi za Yanga, jezi gani inauzika? Na ndio maana waandishi nikukwambieni, Simba ni klabu kubwa, ina wachezaji waliokuwa bora, na ndio maana hata watu wa Yanga wanawatamani wachezaji hao kuwa nao. Mungu hawezi kuwapa nafasi hii kwa sababu anapeleka katika timu ambayo iko vizuri, iko sawa sawa.
Ameenda mbali zaidi Haji Sunday Manara akisema kama Chasambi angekuwa na duka wana Yanga wangeenda kumuungisha.
Sina jibu zaidi ya kumpongeza tu. Sasa yeye anauliza kama angekuwa na duka angeenda kumuungisha. Yeye jezi si anayo, kaipata wapi? Kaokota? Mwambie alipoipata na anatakiwa aendelee kuitafuta na kuipata. Mimi niwapongeze wote, wana akili. Wako vizuri, wako sawa sawa. Wewe unataka tusemeje? Yule ndio Chasambi. Talenti yule. Na ndio maana Simba tumejua ubora wake na ndio maana tumekuwa naye. Tutaendelea kumsupport, tutaendelea kumuunga mkono kwa sababu tunajua kuna mazuri mengi yamefanywa kwenye klabu ya Simba. Na kubwa lazima niseme hili, nipeleke ombi kwa idara ya habari ya klabu ya Simba, kwa msemaji wetu Ahmed Ali, ikimpendeza na ikiwezekana, kesho andae utaratibu Chasambi akiingia uwanjani, wana Simba wote tusimame na tumpigie makofi. Ikiwezekana, ikimpendeza, kesho, kwa sababu taarifa niliyokuwa nayo kutoka kwa wana Simba, kesho saa 7:30 ya mchana KMC imejaa. Maana yake Simba akiingia pale saa 8 full house, Chasambi aingie, tumpigie makofi. Mimi naamini kwa sababu msemaji wetu ni mtu msikivu sana, Ahmed Ali. Ni kijana ambaye ana mtazamo mkubwa. Na isitoshe mimi ndugu yake ndo napeleka ombi. Mimi kwa sababu anatakiwa nisikilize kwa sababu kuu mbili.
Sababu gani Kisugu?
Moja, mimi mtani wake.
Yule Makonde mimi Mdengereko anapita kwetu ndio anakwenda kwake, lazima nisikilize. Lakini mimi pili kaka yake, kwa maana katika kiumri lazima afanyeje? Anisikilize. Lakini mwisho wa siku maamuzi anayo yeye, kwa sababu mimi bosi wangu kwenye kazi, kiongozi wangu kwenye kazi. Lakini kimpendeza Hamid afanye hili. Lakini niwaambie waandishi, mmesahau. Leo mnakuja kunihoji kwa namna ambavyo bahati mbaya ilivyotokea kwa Chasambi, wakati bahati mbaya hii inakwenda kutokea kwa Mzize. Wewe uliwahi kuja ofisini kwangu kunijibu? Mzize aliwaliza Watanzania mzima zaidi ya milioni 60 Kongo. Mbona kuja kunihoji?
Ulisema mwenyewe Kisugu, limetokea ni jambo la
Imetokea.
Sasa kama jambo limetokea watu wamelia, vipi kwa Chasambi mnashika bango mmekuja mmeja, vipi Chasambi? Vipi Chasambi? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikaa usiku anaangalia mechi, Mheshimiwa Rais akapata maumivu, lakini akanyosha mikono akakubali, kwa sababu anajua kwenye mpira bahati mbaya nini imo. Leo nendeni mkamuji Haji. Taifa hili lilipata kigugumizi, taifa linahitaji kwenda AFCON. Kwa bahati mbaya sisi hatutaki kumuonyesha vidole kwa sababu najua ni kijana mdogo tunataka kumjenga. Mistake ya football ilimtekea. Watanzania zaidi ya milioni 60 tulilia. Wao kulia. Wai Chasambi, mnaleta siasa kwenye mpira. Sisi Simba tunajua ubora wa Chasambi. Na ndio maana kwa umri wake ndio klabu pekee kubwa tukakubali kumsajili kumleta kwenye timu yetu, kwa sababu tunamwamini, tunamkubali. Shida mpira shehe, umevamiwa.
Ya nini Kisugu?
Siku hizi mpaka madereva wa daladala wauza chips wamekuwa mafundi kwenye mpira. Niwaambie waandishi, juzi kabla ya mechi ya Simba niliangalia mechi ya Arsenal. Nafikiri alicheza na
Nasi.
kabla Man City alicheza juzi Newcastle.
Newcastle.
Nendeni mkaangalie magoli yale. This is a football. Mistake kwenye football ipo. Sio jambo la ajabu, sio jambo la kwanza kutokea. Vipi leo? Guys, tuko naye Chasambi wetu. Tuko naye na tunatamba naye.
Sugu.
Wanashukuru wanasema Young Africans baada ya Chasambi kujifunga, wao wapo nafasi ya kwanza, wao wapo nafasi ya
Football. Mzunguko wa kwanza sisi tumepoteza pointi 4, lakini mpaka mzunguko wa kwanza unakusha sisi ndio tunaongoza ligi. Nani anabisha katika waandishi? Mzunguko wa kwanza tumefungwa 1 na watani wetu, tumepoteza Suluhu na Kosti. Leo vipi unakuja unataharuki mwandishi na maika yako unasema oh wanafly. Wacha fly. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu amewahukumu, wameimba shehe. Video nayo. Mwimbo wa King Ali Kiba. Wamepiga masuti, wameitana sherehe, sasa hivi wanaimba Simba haina mpinzani.
So kwamba labda anawatania hivi kama
Sio utani, serious. Kuna muda mwingine Mungu anakupeleka katika starehe bila kujitambua shehe. Kama ingekuwa utani ale kote umekaa wapi? Wewe umezamiria kuja kuambia Waafrika kwamba Simba haina mpinzani, wakiongozwa na Ally Kamwe, ndugu yangu Pliva, ndugu yangu Alwatan Abdulazizi, ndugu yangu yule Kishakunaku mwalimu Yanga, yule anajifanya kila siku kuhani mashairi, sio anaitwa nani yule? Nani yule? Ah, wewe ndo unamjua, mimi siwezi kumtambua mtu mdogo kama anaitwa Mfamawe. Wamekuwa Fumawe, wanakwenda wamevaa masuti. Hamjaona hiyo klipu?
Nimeona.
Wanasema mnyama hana nini? Na ndio maana leo mnyama akifanya mistake kwenye suruhu wanashangilia.
Kisugu, kwa namna sasa ambapo ukiutazama msimamo, unadhani mchekea mchekea ambaye anaweza kwenda kupoteza kwa wapinzani ni nani? Na ielewa anashuka dimbani dhidi ya JKT.
Ligi ni ngumu, hakuna mtu aliyetarajia kwamba Fountain Gate anaweza kupata suluhu kwa Simba. Nimejibu awali, nimesema ligi inazidi kuwa ngumu kwa sababu wamejigawa kwenye makundi. Kuna watu sasa hivi hawataki kuteremka daraja shehe, wanapambana. Kwa hiyo yote ambaye atakayecheza vizuri siku yake kutana naye inawezekana, inshallah, inawezekana ikaanzia leo.
Inawezekana kazi ya leo.
Mbona kama unapiga hapo Kisugu? Inaweza?
Inawezekana ikaanzia leo shehe, inawezekana, kwa sababu sisi tunaamini kwenye imani. Mungu anasema kheri min Allah, shari min Allah.
Kisugu.
Jambo la kheri linakuwa na Mwenyezi Mungu na jambo la baya linakuwa Mwenyezi Mungu. Anakwenda kumaliza maneno anasema kun fayakun.
Yes. Kisugu, nataka kufahamu kutoka kwako, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza katika mitandao ya kijamii, hasa voice note ambazo zinahusisha mtani wako na CEO wa JKT Tanzania kwa maana ya Jemedari Said.
Yes. Hii voice note inahusisha nyinyi kwamba mnaingilia mechi zao na wamekwenda mbali kwamba Jemedari anapokea maelezo kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hili mnalipokeaje na mnawaambiaje watani zenu?
Mpira ni mchezo wa maneno. Bila maneno mpira hauwezi kuwa burudani. Na laiti ingewezekana hivyo, kwa nini tusifanye kwetu wenyewe tukaenda kumsaidia mtu afanye? Haiwezekani, ni maneno tu ya mpira. Kama leo JKT atakwenda kupata matokeo kwa uwezo wake. Sisi wakati tunacheza na JKT pale tunauma meno na jasho, tunakwenda kupata goli ya dakika 90. Kuna mtu aliwasaidia JKT au kwa uwezo wao? Leo JKT atakwenda kupata matokeo kwa uwezo wake. Haya maneno yapo na hayawezi kuisha braza. Lakini ukweli uko hivi, lazima tukubali football ya Tanzania imebadilika. Ushindani wa kweli unaonekana, watu wanakuja kupambana, watu wanakuja kuhakikisha wanapata nini?